Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye channel yako ya Muteba TV. Leo tumekuandalia habari nyingi sana. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya channel ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au jabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari moto moto kutoka hapa channel ya Muteba TV. Leo tuna taarifa nyingi nyingi sana ambazo tumekuandalia hapa. Mimi majina yangu naitwa ni Muteba. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Leo tuna habari nyingi, najua kila mmoja na maswali ya kwamba vipi tangu wazalendo walivyoingia maeneo za Bukavu wako wapi? Wengi wana maswali hayo, lakini tutakwenda kukuambia kile ambacho kinachoendelea maeneo za Bukavu baada ya wazalendo kuingia maeneo za Bukavu siku ya jana tarehe 12 na kipi kinachoendelea. Lakini habari zingine ambazo tunazo maeneo za Luvungi, tutakwambia kinachoendelea Luvungi, na habari zingine Kamanyola moto umewaka. Vita kubwa sana inaendelea, moto umewaka siku ya leo kwenye vikosi vya General Ngoma Nzito vinawasha moto. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana. Wengi najua wana hamu ya kusikiliza taarifa kutoka kwa channel ya Muteba TV, na taarifa kwa sasa ni nyingi sana. Ikiwezekana tutakuwa tunapandisha vipindi hata mpaka vitatu mpaka vinne kwa siku. Kwa hiyo wewe endelea kujiandaa. Na tuweze tena kurudia kwenye Lingala kidogo, ili kwa wale ambao bado hawajasikia Lingala waweze kusikia. Ambao hawajasikia Kiswahili wasikia hata kidogo kwa Lingala, kwa sababu wengi wanatuandikia wanasema hata Lingala pia tuwe tunachanga. Na unajua ni channel ya Wazalendo, lugha zetu zote za Kongo tunazizungumza. Hata ukipenda Kikasai tutakwambia, ukipenda Kifulero, ukipenda Kimushi, ukipenda Kibembe, ukipenda lugha zote unazotaka wewe tuandikie tu mimi sielewi Kiswahili, tuandikie tu mimi sielewi Lingala, Francais tutakwambia, lugha zote hapa zipo zinatokota. Kwa hiyo lazima tuendane na kila ambacho ndugu zetu wanachokitaka. Kwa hiyo tunaingia kidogo kwa Lingala tufafanue kidogo, yani kufafanua kidogo kwa wale ambao hawaelewi Lingala. Tunasema kwamba tozoloba nini? Baisika nyonso ya Bukavu bato ebele baza na mituna. Depuis le 12 bazalendo bakotaki na Bukavu. Sikoyo bato ebele balingi bayoka ke bazalendo baza wapi, eske Bukavu etombe na maboko ya bazalendo ou bien ndenge nini? Biloko nini oyo ezotambola esika wana na Bukavu? Sikoyo nde tokende kolobela makambo wana mokolo ya lelo. Me makambo mosusu oyo toza nango esika ya Kamanyola, moto epeli na Kamanyola, bandeko na biso, moto epeli, moto epeli na Kamanyola. General Ngoma Nzito apelisi moto, abandi kobeta banyangalakata wana ba M23 esika wana ya Kamanyola. Balingi bazwa Kamanyola, ye aye kosakana te. Ngoma Nzito alobaki boye, ye aye koya kobonda, aye koya kobunda bitumba na ba ennemi bao babimi na Rwanda. Nde tina ye aye abeta azwa Kamanyola, akota Nyangezi, akota lisusu na Bukavu, po ete Bukavu, Kamanyola, Nyangezi, Goma, yango nyonso ekota kaka na maboko ya Bakongolais. Esika lisusu toko, biloko, makambo mosusu tokende kolobela wana na Luvungi, na Luvungi kozalaki ba général mosusu bazalaki wana, bakina ba oyo lokola général ya Kutumba bazalaki wana na Luvungi. Tokende kolobela lisusu makambo wana. Tozonga na Swahili. Tunasema nini ndugu zanguni? Kwa Kiswahili tunaanza kujikita kwa habari za Kamanyola, kisha tutakuja kuingia kwenye habari zingine za Bukavu kwa kila ambacho kinachoendelea Bukavu. Tukitoka hapo tunaingia Luvungi kwa kila ambacho kinachoendelea kwenye taarifa zetu za Muteba TV. Endelea kujabone, endelea kusambaza, endelea kushare kabisa, ili taarifa moto moto siweze kutoka hapa kwenye chaîne ya Muteba TV ya Wazalendo. Kuna difference ya mashene. Sasa hii ni chaîne ya Wazalendo ambayo inasimama kwa ajili ya kutangaza tu kazi za Wazalendo na siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Eneo za Kamanyola moto umewaka, nguvu kubwa za General Ngoma Nzito. Tuliwaambia ya kwamba Ngoma Nzito amekuja, hajakuja kutania.
Angalia, amekuja moja kwa moja Uvira, hakukawia akaingia Luvungi, hakukawia sasa hivi ameingia Kamanyola. Sasa hivi atake kubwa na ni moto, silaha kubwa ndogo, mabomu binawaka moto. Sasa usituulize maswali ya kwamba sasa mbona wengine wazalendo walikuwepo walikuwa hawafanyi hivyo. Kumbuka kila kiongozi anakuja na mbinu zake za kivita. Kwa hiyo yeye hawezi akatoka moja kwa moja kwenye zone ya Fizi kuja hapo bila mawasiliano, na ndio maana alifika Luvungi, Ngoma Nzito huyo akakutana na General Yakutumba, akakutana na Foka Mike, akakutana na wengine, na ndo wakamfungulia sasa njia aingie aanze kazi maeneo za Kamanyola. Kwa hiyo vita imeanza Kamanyola na wa M23 wanapigwa kipigo kibaya. Bitumba epeli moto, epeli moto penza na Kamanyola. Bandeko na biso bino nyonso bozozwa biso esika nyonso na Kinshasa, bao baza na Paris, bao baza na Amerike, bao baza na Australie, bao baza na Canada, esika nyonso bozozwa biso chaîne na bino ya Bazalendo ya Muteba TV, tozopanza sango, tozopanza sango pwete bato nyonso bayoka ke Kongo ezali Kongo, eza mabele na biso, eza mabele ya bakoko na biso, eza ya biso ba Congolais, eza ya ba Rwandais te. Ozomona ba Rwandais babimi epa na bango bakoti na Kongo baye koatake biso. Siko biso bazalendo biso pe tolingi siko tozongisa Kongo nyonso na maboko na biso. Ndenge wana siko bitumba eza makasi mikolo lelo le 13 na Kamanyola. Siko tolingi tozwa Kamanyola, tokota na Nyangezi pe tokota na Bukavu, tokende kosala msala malamu, tobima wana tokota ti na Goma. Nde msala ezali yao. Siko yo ozolandela biso esika nyonso ozali, chaîne na bino ezali awa, tozopanza sango mpo na bino. Tumemaliza habari za Kamanyola, ni ya kwamba vita inasonga mbele na lengo ni kukamata Kamanyola, lengo kukamata Nyangezi, kuingia maeneo zote hizo ambazo M23 wapo na kuingia kurenforcer wenzetu ambao wako deja maeneo za Bukavu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, mabadiliko makubwa sana yapo hapa na yanaonekana tangu Ngoma Nzito alikuja, na ndio maana adui alikuwa shaanza kusambaza habari za uongo kwenye mitandao ya kusema kwamba tayari hapa Ngoma Nzito pamoja na General Yakutumba pamoja na Foka Mike hawaelewani. Wazalendo hawaelewani. Uongo kabisa. Wazalendo wako na umoja, hawana kelele. Wakubwa wote wa wazalendo wapo umoja na hawapishani kauli. Walikuwa kuchonganisha Yakutumba hapigani kabisa, Yakutumba hapigani tangu alikaa Luvungi haendagi fasi. Ndugu msikilizaji, kumbuka mzee Yakutumba ndo mkuu wa wanajeshi wa wazalendo. Kwa hiyo anafanya kazi nzuri nzuri sana, wasimchafulie jina sababu ni kiongozi ambaye anafanya kazi nzuri. Na generali mwingine Foka Mike. Foka Mike pia mwenyewe ni deputy kabisa ambaye ameamua kukaa chini ili mji wake usiende fasi hata moja. Tukipata madepute kama hawa Kongo itakuwa ni tamu sana. Tunaacha habari za hapo Luvungi, tunaingia habari za hapo Kamanyola, tunaingia moja kwa moja maeneo za Bukavu. Nafikiri kila mmoja ana hamu ya kusikiliza Bukavu kuna nini. Leo asubuhi wamekuta mwili au wamekuta maiti ambapo amepigwa risasi usiku wa kuamka leo kwenye yani amepigwa risasi la kichwa, alafu maiti hiyo ikatupwa kwenye mfereji au kwenye mtaro. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ni maeneo gani tutakwambia, usiwe na hofu, tutakwambia kile ambacho kilichoendelea, kwa sababu jana usiku kuna masasi kidogo ilisikika maeneo za Bukavu hapo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, maiti hiyo imepatikana maeneo za Essence, maeneo za Essence ndipo walienda kukuta maiti hizo au maiti hiyo, kwa sababu ni mtu mmoja na ni mwanaume. Na hebu tusikilize habari kidogo tu kutoka taarifa hapo Bukavu. Tutakuja kurejea kuhusu habari kwanza za maiti hizi au hii maiti imetokana na nini maeneo hayo. Hebu tupate taarifa kidogo, tutakuja kurejea hapa, ni sekunde moja tu upate taarifa kamili, afu tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu kabisa.
Hapa kwa essence foto ya Mukwege. Hapa foto ya Mukwege mu essence pa parking ya mavoiture ya kwenda Burega. Maiti ile ibare ilipata risasi ya mkichwa, ni mwanaume.
Maiti ilikuwa mumfereji. Mwanaume ule ngale mfereji mpaka sai hapa.
Naam, hiyo ni taarifa ya yule ambaye ameweza kufa usiku wa leo, na mpaka leo asubuhi mwili huo bado upo. Sijui kama familia imeshaenda kuchukua. Kwa hiyo kama umeona kuna ndugu yako bado hajapatikana usiku wa leo na akulala ndani, basi jitahidi sana kufika maeneo hayo. Nafikiri tumeweza kusikia taarifa na adresi yote imeweza kutolewa, basi unaweza kufika hapo uende kaangalie kama ni ndugu yako, kwa sababu ndo kazi zetu za TV, ndo kazi yetu ya radio, ili tu tunakupa taarifa moto moto kutoka hapa channel ya Muteba TV. Hali iko vipi? Ndo swali kubwa ya kila mmoja wetu katika kwa wale ambao kwa Marekani asubuhi na wale ambao kwa Afrika ni mchana wa saa 7. Kila mmoja ana swali, hali Bukavu iko vipi baada ya wazalendo kuingia maeneo hayo kabisa ya Bukavu? Wazalendo waliingia Bukavu kwa kishindo sana jana, wakafanya meeting yao kwa haraka haraka maeneo mengi sana hapo Bukavu, lakini baada ya hapo hakuna kilichoendelea tena, na mpaka sasa ukimya umetanda sana maeneo za Bukavu pande zote. Wale ambao kwa essence nafikiri wazalendo walipatikana jana huko, na masasi iliweza kulia kabisa hizo maeneo usiku. Kuanzia ma 20h, 21h, 22h kulikuwa kunasikika masasi. Lakini mpaka sasa watu wengi wanataka kujua wazalendo wako wapi. Wazalendo sasa hivi tusifikiri jinsi walivyokuwa mbele na ndo sasa hivi. Sasa hivi hakuna namna yoyote ile ya kujitangaza mahali walipo, kwa sababu walikuwa wako hapa wanatangaza hapa, tuko hapa kwa essence, tuko hapa hivi, tuko hapa hivi. Sasa hivi ni mtindo mpya, na kwa kila raia anayepatikana maeneo za Bukavu, ujumbe nafikiri tunawaambia kila siku, ujumbe ambao upo, yoyote atakayekamatwa na simu yake anarekodi maeneo ambapo wazalendo wapo, yeye deja atakuwa ni M23, atashughulikiwa. Yani yeye ndo atakamatwa na atafanyiwa kama M23 anafanyiwaga. Kwa hiyo watu wa Bukavu tuwe makini. Nafikiri shene yako bora sana ya Muteba TV huwa inakupa habari update ambazo ziko vizuri na kwa kuweka raia sawa wanaopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo yote, iwe Goma, iwe Bukavu, Kongo nzima, iwe Kisangani, iwe Lubumbashi, popote tunakuambia taarifa inayokuhusu maeneo hayo, na ili tuweze kujua nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatembea namna gani. Kwa hiyo wazalendo wamekatazwa kabisa kusema mahali walipo. Kwa hiyo raia muwe makini sana na kurekodi. Raia muwe makini sana na kurekodi wazalendo na kutoa taarifa mahali walipo, kama mlivyofanya jana. Hicho kitu hakijafurahisha watu. Kwa hiyo mtindo sasa hivi ni mzalendo mahali alipo haruhusiwi kusema. Kwa hiyo wazalendo mpaka sasa wapo Bukavu. Wazalendo wapo Bukavu kabisa, na mpaka tunavyoongea hapa M23 wengine wanaanza kukimbia na kubadilisha mateni. Tuna ushuhuda wa kutosha sana ambao unaopatikana hapo hapo Bukavu. Usiku wa kuamkia leo M23 wawili waliweza kuvua teni, yani kujivua teni, kuvua zile gwanda zile na kuzitupa, na hawajatupa, lakini wameenda kuziwekeza mahali ambapo sisi kama Muteba TV tunajua. Unajua sisi ni wazee wa mbari mbichi mbichi. Usiku wakavua teni zao, wakachukua zile bunduki zao zikafika mikononi salama mwa sisi wazalendo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, alafu tena ni watoto wetu. Lakini kitu kingine tuwe makini sana sisi wazalendo ambao tunapokea au M23. Unakuta tunawapokea so sisi ni Wakongomani, tunatoka Ibunya, sisi Wakongomani tunatoka Goma, sisi walitukamata kwa nguvu, tunakuja kujisalimisha. Tuwe makini na hawa watu, kwa sababu M23 ni kitu kimoja tu, sababu ni Wakongomani, hatuwezi kujua. Wengi wao ni Wakongomani kabisa. Hali ikiwa ngumu wanavua teni, kama hivi tunavyoongea hapo Bukavu kimewaka moto. Wa M23 hawaonekani kabisa maeneo za Bukavu.
Wala wazalendo hawaonekani maeneo za Bukavu. Tunajiuliza wamekwenda wapi? Lakini wazalendo hawaruhusiwi kabisa kuongea wala kurekodi wala kusema mahali walipo, lakini Bukavu wapo. Ninashukuru sana kwa wale ambao wapo zaidi Bukavu, wanakuwa na msimamo mmoja. Ukiona M23 anatoka anakuambia oh, mimi ni M23, kwa hiyo unifiche nilale kwako. Tunashuhudia kuna manyumba usiku, kuna M23 walivua mateni. Wewe kama Mkongomani unakamata M23 anakugonga kunyumba maeneo za Bukavu, unamlaza. Tuna ushuhuda huo na tuna watu tunawajua walilaza M23 usiku, walitoa mabunduki zao, mateni zao, wakapewa manguo, wakavua. Ukifanya jambo kama hilo, ujue kwamba wewe ni M23 wa kwanza, na tukikukamata au wazalendo ambao wako hapo Bukavu wakikukamata, ujue kwamba utapata tatizo kubwa sana. Tunashuhudia wewe unakamata silaha za M23, tena unakamata na manguo unawapa, unakubali wabadilishe, halafu anakudanganya niko Mkongomani, mimi kwetu ni hivi, ni penye manguo, anachukua zile bunduki zote anadepose pale, alafu unamlazi, analala kwako. Ujue kwamba wewe utakuwa ni M23 namba 1, na wazalendo wakishakukamata ujue kwamba utaajibika kama vile M23, utakuwa adui, kwa sababu haiwezekani unakamata. Na hiyo tabia ni mbaya sana, kwa sababu tunavyoangalia hivi wingi wa M23 ambao wanakuaga hapo Bukavu hawakuonekana leo. Ukimya umetanda sana Bukavu, wamekwenda wapi? Wamevua mateni, na nyinyi hao wa raia tena mnawalalisha kwenye manyumba yenu, mnawapatia manguo mengine, kwa hiyo mnatunza adui. Uwe makini sana unapopokea M23, kama amekwambia ni Mkongomani, kama amekwambia sio Mkongomani, toa taarifa moja kwa moja kwa wazalendo. Toa taarifa moja kwa moja, na tutaweka namba hapa. Namba zetu nafikiri kila mmoja anazo. Namba ziko hapa, tutaziweka hapa ambazo zinaanza na plus 1. Piga namba hizi, sema moja kwa moja hapa kuna M23, tuma voice moja kwa moja, atashughulikiwa huyo, atakamatwa moja kwa moja na anapeleka. Sasa unapomuweka analala kwako, kunakaa kimya tu bila kusema, ujue kwamba hatari itakukuta baadaye. Kwa hiyo tuwe makini, vita ipo maeneo za Bukavu, na sasa hivi tumezamiria na wazalendo wamezamiria kabisa kukamata miji hiyo yote. Kwa hiyo raia mshirikiane. Tunaposema kushirikiana, nafikiri kila mmoja anaelewa. Mshirikiane na wazalendo, muwe kitu kimoja na wazalendo, muwape support wazalendo ili waweze kufanya nini? Kumaliza na kushika Bukavu. Nafikiri kila mmoja alikuwa analia wazalendo waje. Ni mara nne sasa kuingia Bukavu na ukiwa anatoka. Kwa ajili ya nini? Wakikuta hali ya raia wakisaidia M23, wazalendo wanatoka, kwa sababu unaposaidia M23 mzalendo sasa vipi? Kwa hiyo msaidie wazalendo kuliko M23. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba Bukavu sasa hivi ni kimya, hakuna M23 hawaonekani, bali wanavua bunduki, wanavua mateni, wanakimbia na kujificha kwenye manyumba ya watu, lakini wazalendo bado wapo hapo Bukavu na hawataki kujitangaza na hawataki kurekodi, kwa sababu kila kitu kiliwaka kanakuja wanapandisha kwenye mitandao. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, nakwambia nimekufunulia vizuri na nimekwambia kila ambacho kinachoendelea maeneo za Bukavu. Watu wa Bukavu kaeni tu ndani, toka kanunue chakula, rudi ndani, kwa sababu hali ya hewa sio nzuri. Tunaenda moja kwa moja maeneo za Luvungi. Kila ambacho kinachoendelea Luvungi ni kwamba kulikuwa watu wengi walisambaza habari zingine kwamba oh, kuna fujo inayoendelea kati ya viongozi wa wazalendo, kwamba hawaelewani, hawapatani, mzee Yakutumba agombani wala asongi mbele. Ni uongo kabisa. M23 na adui wanasambaza habari za uongo. Mzee Yakutumba na Foka Mike na General Ngoma Nzito ambaye amedema pale wanaelewana vizuri sana, wala hakuna vurugu, bali wanapishana sasa mpya na yeye aingie kwenye jukumu la mapambano. Kwa hiyo anapambana sasa hivi tunavyoongea maeneo hayo za Kamanyola, aingie Nyangezi. Lakini pia mzee wetu mwingine General Simba Wakutu ambaye anapatikana Walungu, na yeye atakuja anapanda. Kwa hiyo magenerali ni wengi sana ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo watakusanya maeneo za Katana, maeneo za kule kote ni wazalendo wanatawala, hakuna M23. Kwa hiyo M23 wanakuwa wanajificha kwenye manyumba za watu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji Wa chaneli ya Muteba TV. Nafikiri tumekupa taarifa moto moto kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umefika, endelea kujiabonner. Mimi naitwa ni Muteba. Baadaye tena tuna taarifa zingine. Chao.